Katika nyumba ya Bwana ni mahali salama. Katika nyumba ya Bwana ni mahali pazuri. Katika nyumba ya Bwana ni mahali pa kuhudumiwa na Bwana mwenyewe. Haleluya. Usinyang'anywe, kwa sababu ndiyo siri ya kutembea kwa ushindi kila wakati. Haleluya. Najua kuna neno linasema kwamba na kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kunakoshinda ulimwengu, hiyo imani yetu katika Kristo Yesu. Haleluya. Imani yetu katika Kristo ndiyo inayoshinda ulimwengu. Ndiyo silaha tulionayo inayoshinda ulimwengu kila tunakopita. Haleluya. Una silaha hii, uwe na uhakika wa kushinda ulimwengu. Kushinda ulimwengu kwa mawazo yake, kwa mashambulizi yake, kwa vita vyake, namna yote, haijalishi. Lakini kwa jina la Yesu tunaushinda ulimwengu. Haleluya. Unaweza sasa ukachukua Biblia yako. Tuna muda mzuri wa kuingia katika neno. Fungua kitabu cha waraka wa Waebrania mlango wa pili. Tutasoma mistari kadhaa pale. Waebrania mlango wa pili, tumefika, tunaanza mstari ule wa 14. Tumefika? Analianzia hapa kidogo. Tukianzia huu mstari wa 14 panatosha. Naanza kusoma kwa jina la Yesu. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Awache huru wale ambao katika maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Abraham. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye kafara ya suluhu kwa dhambi za watu wake. Mstari wa 18 ni mfupi, tusome wote kwa sauti kubwa. 1, 2, 3, go. Haleluya. Anasema na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Tuombe. Mungu wa rehema zote, Baba wa milele, tunakushukuru kwa rehema zako, kwa fadhili zako zisizokoma, kwa pendo lako la ajabu ulilotukirimia katika kanisa lako lililo katika Kristo, kanisa ambalo ni nyumba yako, kanisa ambalo ni hekalu lako, na Roho wako ndiye anayekaa katika kanisa hili. Tunakushukuru kwa kuwa ni wewe uliyekusanya kanisa lako mahali pamoja. Hivi tulivyo ni kazi ya mkono wako, hivi tulivyokusanyika hapa ni kazi ya mbinguni, na Roho wako yuko katika kanisa akilihudumia, akilitakasa, akiliimarisha, akilistawisha, akilifundisha neno, akitufunulia neno lako. Nasi sasa tunajiachilia mikononi mwako. Karibu Roho Mtakatifu ukalihudumia kanisa kama ulivyopenda leo. Kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu ulishakusudia ibada hii itakavyokuwa. Nasi tunajiachilia sasa kutembea katika ratiba yako hiyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Haleluya. Hivi unajua kabla dunia haijaumbwa, Mungu alijua kwamba leo utakuwa umeketi hapo ulipoketi na ukimsikiliza akuhudumie. Hivi unajua ndivyo ilivyokuwa. Kabla ya dunia haijaumbwa, Mungu alishakuwa nalo moyoni kwamba tarehe ya leo utakuwa umeketi hapo ulikoketi. Haleluya. Inawezekana umeketi hata mahali ambapo siko ulikozoea kuketi, lakini mbingu, Mungu ambaye anaratibu mambo yake kutokea kabla hajaweka msingi ya ulimwengu, alijua leo hii utaketi hapo ulikoketi leo, na atakuwa anaongea na wewe kwa ajili ya kukuendelea kukuimarisha, kukujenga. Haleluya. Tuna somo ambalo tulianza muda mrefu uliopita ambalo lina kichwa kinachosema nini? Kumwishi nani? Kristo. Na somo hili linaonekana kama limechukua muda mrefu, Lakini tuwe na amani, kwa sababu ukiona Mungu anafanya jambo, kama kweli unaamini Mungu ndiye anayefanya jambo katika kanisa lake, basi uendelee kujipanga na hata kujiuliza maswali. Kwa nini Mungu ameamua somo hili kulifundisha kwa uzito na kwa upana namna hii? Haleluya. Tuko nyakati za mwisho. Tuko nyakati za mwisho. Na nyakati hizi ambao hawatatembea katika kile kiwango ambacho Roho Mtakatifu amewaandalia na kuwavuta kuingia, watapata shida. Kuna watakaorudi hata duniani. Kuna watakaorudi hata duniani. Kuna ambao watasahaulika kabisa. Lakini kuna ambao watainuliwa na kutembea katika utukufu usio wa kawaida. Kwa sababu kanisa la Bwana ndio mtumishi wa Bwana hapa duniani. Kanisa la Bwana ndio utukufu wa Bwana hapa kanisani. Kanisa la Bwana ndio nguvu ya itendayo kazi hapa kanisa, hapa duniani. Kanisa la Bwana ndio nuru ya ulimwengu. Haleluya. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu anajua nyakati hizi zitakuwa ni nyakati zenye upinzani mkubwa, upinzani wa ajabu, upinzani ambao hata shetani atapita kwenye teknolojia. Hata shetani atapita kwenye teknolojia. Tunasikia kuna teknolojia inaitwa AI, akili bandia, ambayo inatengeneza mpaka sanamu ambazo zinatembea kama watu, zinahudumu nyumbani. Kuna nchi ambazo hawaajiri tena ma house boy na ma house girl, wananunua tu robot AI yenye AI, hiyo inampikia chakula, hiyo inasafisha nyumba, hiyo inafanya mambo yote. Na hiyo wengine ambao wamepelea sasa Mungu kwa ukubwa, inakuwa ndio kama mtu akumpa kampani. Robot nyingine zinakuwa zinampa mtu kampani, kwa hiyo hahitaji tena mtu. Kwa hiyo hizo ni mambo yamefika level kubwa, na tusiwazi kwamba shetani yuko mbali. Shetani yuko humo humo. Haleluya. Shetani humo humo, yuko huko kwenye robots. Na ndio maana kuna mtumishi mmoja ambaye aliongea na mimi na kubaliana naye kwa sehemu kubwa kabisa, ya kwamba yule mpinga Kristo ambaye Biblia inamuita ni mnyama, na tunaanza kupata nuru kwa nini anaitwa ni mnyama. Ni mnyama, ni roho ya shetani, lakini yeye mwenyewe mpinga Kristo anaitwa mnyama, haitwi mwanadamu kwenye mafunuo yale ya ufunuo. Wewe mtumishi alikuwa anasema tulikuwa tujajua hali itakayokuwa nyakati hizi, lakini kwa namna hali inavyoenda, huyo mtu hatakuwa mwanadamu kamili aliyezaliwa na baba na mama na akakuwa kama wanadamu wanavyokuwa. Atakuwa ni mtu ambaye alizaliwa na mwanadamu sawa, lakini katika kuendelea kukua akakubali kuingiziwa akili bandia. Akakubali kuingiziwa akili bandia, na zile akili bandia zikijumlisha na yeye zinamfanya anakuwa mtu mwenye akili nyingi, mwenye mambo mengi, mpaka watu wanasema mbona huyu sio mtu wa kawaida? Alafu wanampa kibali aanze kuwashauri, aanze kufanya nini, kumbe ndio mpinga Kristo, ni roho ya mpinga Kristo yuko mahali pale. Kwa hiyo kuna mambo makubwa ya nyakati za mwisho, na Mungu akijua hilo anataka kanisa lake tujifiche ndani ya Kristo. Haleluya. Anataka kanisa lake tujifiche ndani ya Kristo. Tukitembea ni Kristo anatembea. Wakija shetani akija, mpinga Kristo akija na mashambulizi yake yote, anasema namshambulia huyu mama, kumbe anamshambulia Kristo anayeishi na anashindwa. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini tunapoona Mungu ameachilia somo la namna hii, usibweteke, fanyia kazi hatua kwa hatua. Haleluya kanisa. Tunaendelea na somo hili. Na hapa nyuma nyuma nilipozi kidogo kwa kwenda kwenye eneo la kutaka kufafanua zaidi juu ya Roho wa Yesu Kristo. Kwa nini tunamuita ni Roho wa Yesu Kristo? Kwa nini sehemu nyingine anaitwa msaidizi? Kwa nini sehemu nyingine anaitwa Roho wa Mungu? Kwa nini sehemu nyingine anaitwa Roho Mtakatifu? Na tulimaliza hilo. Haleluya kanisa. Sisi tulilimaliza jamani. Na video ziko kule, ukitaka ishushe, mtandao uko hapa siku zote, unashusha kwenye simu yako naendelea kusikiliza, usije ukasema umekosa vitendea kazi. Ukaendelea kulitafakari likae vizuri ndani yako. Lakini leo tunaendelea mbele na somo. Haleluya.
Leo tunaendelea, somo ni hilo hilo, lakini kuna kichwa kidogo kinachosema uhalisia wa Yesu Kristo maishani mwetu. Uhalisia wa Yesu Kristo maishani mwetu. Uhalisia wa Yesu Kristo maishani mwetu. Kwenye mabano kwa Roho wake. Kwenye mabano naweza kusema kwa Roho wake. Ya, kwa sababu wakati mwingine hata nisiposema kwa Roho wake, tayari kanisa linaelewa kwamba Kristo ndani yetu maana ni Roho wa Kristo ndani yetu. Na huyo Roho wa Kristo tunajua ndiye Roho Mtakatifu, lakini anakuja katika cheo cha Roho wa Kristo. Na akija katika cheo cha Roho wa Kristo, yapo mambo ambayo utayapokea ukimpambanua kama Roho wa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya kanisa. Sasa tunataka kuona sasa uhalisia wa Yesu Kristo kuishi katika maisha yako sasa kama alivyoishi hapa duniani, kama alivyoishi na kushinda. Kwa sababu ndio kilikuwa kiu chake, ndio ilikuwa kiu ya kwamba ifike mahali yeye aishi ndani yetu, tumfananie kwa sababu yeye anaishi, tufanane naye moja kwa moja kwa sababu yeye anaishi, sio mwingine, sio photocopy inaishi, ni yeye anaishi. Na kama ni yeye anaishi, sio photocopy inaishi, basi lazima tumfananie kwa kila jambo. Haleluya. Haleluya kanisa. Na ndio maana ili uweze kumuishi Kristo, ili Yesu Kristo aishi sasa kwa uhalisia katika maisha yetu, ni lazima mwili ufe, roho ndio ifanye nini? Iishi. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tusienende kwa mwili bali tuenende kwa nini? Kwa roho. Ule utu wetu wa mwili ambao ndio wa Adamu wa kwanza ulisulubiwa pale msalabani. Haleluya. Haukufufuka. Yesu Kristo aliuvaa ule utu. Yesu Kristo aliuvaa ule utu. Wakati dhambi zetu zinawekwa pale juu yake, ni ule utu wetu wa dhambi ulikuwa unawekwa juu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo akauvaa kama unavyovaa vazi. Haleluya. Akauvaa kama unavyovaa vazi. Na akafa kama mwenye dhambi. Akazikwa. Aliuvaa kwa mfano wa sanda aliyozikwa nayo katika mwili wake. Haleluya. Haleluya. Na alipofufuka, Yesu Kristo alipofufuka, ule utu wa zamani haukufufuka, bali aliuchana, kwa sababu aliuvaa kama vazi. Aliuchana, na alivyouchana akatoka huko Yesu mwenyewe, ambaye sio utu wa kale bali ni mtu mpya. Akatoka katika ule utu wa kale akauacha kaburini, na mfano wake ni ile sanda iliyoacha kule kaburini. Ni mfano wa ule utu wa kale ulichanwa ukaachwa kule kaburini. Yesu akatoka kiumbe kipya. Hebu tumaadhimishe Kristo. Haleluya. Sasa tunapoendelea leo tunaona kipengele cha maisha ya mwanadamu, maisha ya Yesu Kristo kama mwanadamu katika maisha yetu. Tutaenda kuona Kristo akiishi maisha ya mwanadamu ndani yetu, ili tujue tunapoambiwa tumeuvua ule utu wa kale alafu bado tunaishi kama wanadamu, inawezekanaje? Inawezekana kwa sababu Yesu Kristo anaweza kaishi kama mwanadamu ndani yetu. Haleluya. Haleluya kanisa. Tusikilize vizuri sana, kwa sababu ni rahisi kusema sasa kama tunauvua utu wa kale, tumeuvua ule ubinadamu, tumevua kila kitu, umesulubiwa pale, na sasa tunaishi kama wanadamu, tunafanya kazi kama wanadamu, ni nini kinatokea? Yesu Kristo ndiye mwanadamu anaishi ndani yetu, na ndio maana anaitwa kiumbe kipya. Haleluya. Haleluya. Ni hatua mpya, kwa hiyo ni lazima tuende vizuri tukisikilizana. Hapa tulikosoma na kabla ya hapo niseme kwamba kuna jambo moja ambalo kulijua ni muhimu. Kanisa, hivi tunafahamu Yesu Kristo anao ubinadamu hata leo? Hivi tunafahamu kwamba Yesu Kristo, okay, Wangapi wanasema Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alikuwa mwanadamu 100%? Punga mkono kama unaamini hivyo. Amen. Ni wangapi wanasema alikuwa Mungu 100% pia? Aha, hawa wameongezeka wengi. Kwa hiyo lile wanadamu ni kama wengine. Kwa hiyo tukubaliane sasa. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alikuwa mwanadamu asilimia ngapi? 100. Tunakubaliana kanisa, eh? Alikuwa mwanadamu asilimia ngapi? 100. Na alikuwa Mungu asilimia ngapi? 100. Tuko vizuri hapo. Sasa Yesu Kristo baada ya kufufuka alikuwaje? Haleluya. Sasa Yesu Kristo baada ya kufufuka ni mwanadamu 100% na ni Mungu asilimia. Hilo mlikuwa mjalisikia, lakini ndivyo lilivyo. Haleluya. Yesu Kristo bado ana ule ubinadamu aliokuwa nao. Tofauti ni kwamba sasa yeye amevaa utukufu. Hana ule mwili unaoharibika, hana ule mwili unaopata mauti. Ye ameingia utukufuni, ana mwili wa utukufu, mwili wa roho, lakini bado ni mwanadamu na ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Mnakubaliana na mchungaji? Ngoja nikupe mstari mmoja ambao nilikuwa sijauwaza nitausoma, lakini kwa sababu ni kanisa, ni lazima uwe na uhakika na kila unacho kubaliana na mchungaji. Timotheo wa kwanza mlango wa pili. Timotheo mlango wa pili mstari wa kwanza, sitasoma wote, lakini mstari wa kwanza anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na usahivu. Mstari wa 3, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. 4, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Haleluya. Mstari wa 5 anasema, kwa sababu Mungu ni nani? Ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni nani? Ni mmoja. Nani huyo? Hebu malizieni. 1 2 3 go. Malizia kwa nguvu. 1 2 3 go. Mwanadamu Kristo Yesu. Sasa nauliza swali. Leo hii tunaendelea kupatanishwa na Mungu Baba au hatupatanishwi? Kanisa, leo hii kazi ya upatanisho na Mungu Baba bado inaendelea au imekoma? Bado inaendelea. Anayetupatanisha nani? Soma kama lilivyokuwa. Anayetupatanisha nani? Mwanadamu Kristo Yesu. Tumaadhimishe Mungu. Haleluya. Sasa hapo palikuwa pa muhimu, ili sasa tunapoendelea hapa twende pamoja. Tunarudi pale Ebrania. Pale Ebrania tunataka tuone Yesu Kristo anapotusaidia kuishi maisha haya kama mwanadamu. Kwa nini imewezekana hivyo? Waebrania, turudi pale Waebrania. Waebrania tulikokuwa mlango wa pili. Ili iwezekane Yesu Kristo kuja kuishi ndani yetu kama mwanadamu, Mungu alifanya maandalizi. Mungu alijua kwamba mzaliwa wake wa kwanza ataunganika na sisi ambao ni wanadamu ambao bado tunaishi, ataunganika na sisi, tutakuwa kitu kimoja. Na alijua kwamba sisi kama wanadamu tunaishi hapa duniani, tuna miili ya damu na nyama. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alifanya utaratibu Yesu Kristo naye abebe kwanza mwili wa damu na nyama. Sasa mstari ule wa 14 unasema, pale mlango wa pili tulikosoma Ebrania, Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo kwa njia ya mauti, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Tunaona sababu ya kwanza ya Yesu Kristo kushiriki damu na nyama. Sasa anapoongelea kwamba Yesu Kristo alishiriki damu na nyama, kanisa tuelewe, hana maana kwamba Yesu Kristo alikula nyama ya mwanadamu na kuinywa damu ya mwanadamu. Ana maana tu kwamba Yesu Kristo naye alizaliwa na mwili wenye damu na nini? Na nyama. Haleluya, tuko pamoja kanisa la Mungu. Na tunaona sababu ya kwanza ya Yesu Kristo kuzaliwa na mwili wa damu na nyama, ziko sababu mbili. Sababu ya kwanza ambayo hatuiongei sana leo, tuliongea huko nyuma, ni ili amharibu Ibilisi. Haleluya. Hii iko hapa imetajwa kwamba ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani nani? Ibilisi. Sasa sababu ya pili iko mstari wa kwanza, mstari wa 16, kabla sijaenda sababu ya pili. Mstari wa 16 unasema hivi: maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila anatoa asili ya mzao wa nani? Wa Abraham. Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo, Mungu hakumleta na mwili wa malaika, ndio ana maana hiyo. Mungu hakumleta na mwili wa malaika. Mwili wa malaika hauna damu, hauna nyama, sio mwili wa kibinadamu. Mungu alikusudia katika mpango wake mkamilifu amlete katika uzao wa Abraham, na ule uzao wa Abraham ni uzao wenye damu na uzao wenye mwili wa damu na muwe mnaitika vizuri kanisa la Mungu. Haleluya. Sasa sababu ya pili, sasa kwa sababu pale nimesema sababu ya kwanza ni ili kwa njia ya mauti amharibu Ibilisi. Ndio maana alizaliwa na mwili wa damu na haleluya kanisa la Mungu. Muwe mnamtazama mchungaji, twende pamoja. Haleluya. Ya kwamba sababu ya kwanza ya Mungu, ya Yesu Kristo kuja duniani na mwili wa damu na nyama, ya kwanza ilikuwa ni ili kwa njia ya mauti amharibu Ibilisi ambaye alikuwa na nguvu za mauti wakati huo. Haleluya. Na kisha mharibu Ibilisi awaache huru wao ambao maisha yao yote waliwekwa utumwani kwa sababu ya hofu ya mauti. Sasa hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kwa nini Mungu akamleta Yesu akiwa amevaa mwili wa damu na nyama, iko sasa mstari wa 17. Mstari wa 17 naomba muisome kwa pamoja, alafu nitarudia baadaye. Mstari wa 17 msome kwa upako ule mliosoma Jumapili iliyopita. Mlisoma kwa upako mzuri sana Jumapili iliyopita. Haya, 1 2 3 go. 18 go. Haleluya. Kwa hiyo anasema hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Ndugu zake sasa ni wale ambao Mungu aliwaita ndani ya Kristo. Kumbuka wakati anafufuka, kumbuka hizi ni nyaraka, si ndio? Hizi ni nyaraka zimeandikwa baada ya Yesu alishafanya nini? Alishafufuka. Na wakati anafufuka wote tunakumbuka katika kitabu cha Yohana mlango wa 20, alipofufuka pale bustanini, Mariamu ameenda pale anamtafuta, akajifunua, akajitokeza kwake. Wakati amemuona anataka kwenda kumhagi, akamwambia hapana, usiniguse kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu, lakini nenda kawaambie ndugu zangu. Tunaona ndugu wanaongelewa hapa sasa, Nenda kawaambie ndugu zangu ya kwamba ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mambo yameshakuwa mapya. Yameshakuwa mapya, sio yale ya kale tena. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inatuambia ilibidi aje katika, afananishwe katika mwili na damu na ndugu zake. Sababu ya pili ndio hii iko hapa sasa. Sababu ya pili ndio hii kwamba alifananishwa na ndugu zake katika mambo yote.
Apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema. Haleluya. Ilikuwa ni ili aweze kuja kuwa kuhani mkuu. Kuhani mkuu hawezi kuwa malaika. Kuhani mkuu ni lazima atokane na watu ambao anawawakilisha mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Kanisa, tuko pamoja? Kuhani mkuu, sifa ya kuhani mkuu ni lazima atokane na watu anaowakilisha mbele za kiti cha nani? Cha enzi cha Mungu. Hebu tugonge msumari hapo kidogo kwa kwenda mlango wa 5 pale. Nitarudi hapo, lakini hebu twende mlango wa 5. Nataka tuone hicho cha kuhani mkuu, hiyo sifa ya kwamba ni lazima atokane na watu wake. Mstari wa kwanza, Waebrania mlango wa 5 mstari wa kwanza. Nimefika pale, mmefika nyie? Mmefika kanisa la Mungu? Anasema maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika nani? Wanadamu, amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yanayomhusu Mungu. Kwa hiyo kuhani mkuu ametwaliwa katika wanadamu kwa ajili ya mambo ya Mungu kwa wale wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukirudi pale mlango wa pili bado, kwa sababu hatujamalizana nako bado. Kwa hiyo tunaona hapa tulikosoma, anasema kwamba hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Yesu Kristo alipaswa afananishwe na sisi na wanadamu katika mambo mangapi? Yote. Na baadhi ya hayo mambo yametajwa hapa. Baadhi ya mambo yametajwa hapa, amesema hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema. Kwa nini awe na rehema? Mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye kafara na suluhu kwa dhambi za watu wake. 18 sasa, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Haleluya. Haleluya. Wangapi huwa wanajaribiwa hapa kanisani? Ni wangapi huwa wanapita katika majaribu mbalimbali? Kwa sababu kama hupiti katika majaribu mbalimbali, swali la kwanza la kujiuliza ni kama umeokoka. Kama hupiti katika jaribu lolote, wewe ni mserereko tu. Teleza kwenda kwa Yesu, hamna kwako majaribu, unasikia tu kwa jirani. Ujiulize kuhusu wokovu wako. Ujiulize katika kuhusu wokovu. Yesu Kristo alisema hivi wakati anatoa mfano wa watu wanaosikia neno lake, kitabu cha Mathayo mlango wa 7. Pale mwisho akasemaje? Watu wanaosikia neno langu na kulitenda, nitakupa mfano wake. Akasema mfano wake ni mtu ambaye anajenga nyumba, akachimba msingi wake ukaenda chini sana mpaka ukagusa nini? Mwamba. Anasema ule msingi uliochimbwa mpaka ukafikia mwamba, akasema ukijengwa, nyumba ikijengwa namna ile ikikamilika, anasema hivi, mvua zikafanya nini? Zikaishukia. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mvua zikafanya nini? Zikaishukia. Mito ikafanya nini? Ikaipiga. Upepo ukafanya nini? Ukaipiga. Vitu vingapi hivyo? Mvua, mto ambao ndio unaleta mafuriko, mto, alafu tatu nini? Pepo. Vitu vingapi? Vina maana, viishike hivyo. Anasema kila nyumba inayojengwa ni lazima itapigwa na hivyo vitu vitatu. Mvua itaishukia, upepo utakuja, mito inayoleta mafuriko itaigonga. Mambo matatu. Na akasema hayo matatu ikistahimili imepona. Na akasema ya kwenye mwamba itapona. Na mwamba ule ni neno la Kristo. Haleluya. Kwa sababu kumbuka ule mfano alikuwa anautolea kuhusu kulisikia neno lake na kulitenda. Kwa hiyo ule mwamba anaoongelea ni neno lake. Tuko pamoja kanisa la Mungu.
Na ile mvua, anachokisema ni hivi, ile mvua ni majaribu yanayoletwa na Mungu mwenyewe, ni mitihani, kwa sababu inatoka mbinguni. Ni mitihani ambayo Mungu anaielekeza kwenye maisha yako ili kuhakiki hicho ulichojenga, kama umekijenga katika Mungu. Haleluya. Ingekuwa inaishia tu Mungu kuihakiki kwa kuleta mitihani yake mwenyewe ya kiungu, ingekuwa basi angalau. Lakini ile mito ni majaribu yanayoletwa na mwanadamu kama mwanadamu. Hivi unajua mwanadamu kama mwanadamu anaanza kajaribu kwako? Ni wangapi wanajua hilo? Yaani jirani yako, wala sio shetani, jirani yako tu anaamua kuwa jaribu lako. Anakuwa jaribu, anajaribu hiyo nyumba umeijenga wapi? Umeijenga juu ya mwamba wa neno la Mungu au umejenga juu ya mchanga, hekima ya wanadamu? Kujenga juu ya mwamba, kujenga juu ya mchanga ni hekima ya mwanadamu, ni mafundisho ya wanadamu, ni degree ya PhD, ni kila kitu, ni mapokeo ya ulimwengu huu, ni kujenga juu ya mchanga. Lakini anasema kama imiko kwenye mwamba, hata ile mito ambayo ni majaribu yanayoletwa na wanadamu, wakati mwingine watakuinukia, wakati mwingine wataenda kushtaki mpaka mahakamani, wakati mwingine watakushtaki mpaka kwa nzengo. Utaibukiwa, huyu mchungaji anajifanya fanya, huyu anajifanya mlokole mlokole, huyu watakuibukia. Ni majaribu, ni mito inaletwa na wanadamu. Nyumba hiyo Biblia inasema kama iko kwenye mwamba haitafanya nini? Haitaanguka. Haleluya. Alafu nani inapigwa nani tena? Upepo. Mnakumbuka wakati wa Ayubu? Wale watoto walipokuwa kule gorofani wanakula wanafanya nini? Ukatoka upepo wapi? Wa mashariki. Ukaigonga ile nyumba ikafanya nini? Upepo ni majaribu yanayoleta na shetani kwa lengo la kukuangusha. Kwa hiyo kama maisha yetu tunajenga juu ya neno la Mungu, haya mambo matatu tutashinda. Mtihani unaotoka kwa Mungu tutashinda, kwa sababu huo unakuja kupima imani yetu. Haleluya. Kumbuka, mito inayotoka kwa wanadamu haipimi imani yetu. Inakuja kupima kama tumejenga juu ya neno la Mungu vizuri. Na upepo unaotoka kwa shetani wa kisulisuli na wenyewe una bounce, kwa sababu tuko kwenye mwamba. Siku zote jua nyumba yako ya maisha yako itajaribiwa na hivyo vitu, na inaweza ikaanguka kama iko juu ya mchanga. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo Yesu Kristo akaishi sasa kama mwanadamu, akajenga nyumba yake kama Yesu, akajenga nyumba yake juu ya mwamba. Haleluya. Alikuwa anatuambia kitu ambacho yeye ameshafanya. Akajenga nyumba yake juu ya mwamba ambao ni neno la Baba, ambaye ni neno la Baba, la Mungu Baba. Kanisa, tuko pamoja? Tuko pamoja. Mvua ilivyotoka mbinguni akabaki amesimama. Mito ilivyokuja, Mafarisayo, Masadukayo, Wayahudi, nini, hatusemi kweli kwamba wao ni mwenye dhambi tena una pepo, yanatoka huko. Lakini upepo wa shetani nao ukaja, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Akapita na kwa Petro akamwambia hutaenda msalabani, hutakufa bwana. Akamgundua akamwambia rudi nyuma yangu shetani. Kwa hiyo akahimili yote. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Kwa hiyo alivyostahimili haya majaribu yote, iwe ni mto umeletwa na wanadamu, iwe ni upepo umeletwa na shetani, iwe ni mvua, mitihani inayoletwa na Mungu Baba kwa ajili ya kuimarisha imani, yeye yote hayo alifanya nini? Alishinda. Tumadhimishe Kristo. Haleluya. Alishinda pasipo kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema na kwa kuwa mwenyewe aliteswa, kwa sababu majaribu yanaleta mateso. Hilo lazima ulijue. Majaribu yaletwa na wanadamu. Ni jirani yako anaamua kukufungia fence. Anafunga kichocho ulichokuwa unapita unaenda sokoni. Soko liko karibu hapo, unapita kwa uchocho fulani pale kwa jirani, unafika haraka unarudi. Akakifunga akasema usifanye hapo kwangu kwamba ni barabara. Alafu ile kwenda unaenda kuzungukia barabara nyingine, unatumia nusu saa ya ziada kufika pale sokoni.
Ameamua sasa. Haleluya. Lakini hutendi dhambi kwa kumtukana. Hutendi dhambi kwa kumsema vibaya. Adui yako namuombea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema na kwa kuwa mwenyewe aliteswa. Kwa kuna kuteseka. Anapoishi kama mwanadamu anavyotakiwa kujenga nyumba yake kwenye mwamba, anaishi kwenye mateso yanayosababishwa na haya majaribu yanayotoka maeneo mangapi? Matatu. Habari njema ni kwamba kama unateseka ukiwa katika utukufu wa Bwana, unakuwa na faraja na utukufu wa ndani unaofanya yale mateso ya nje kwako yawe si kitu. Haleluya. Ukweli inafika mahali unayafurahia mateso. Yaani wakati mwingine tunamshangaa mtumishi wa Mungu Paulo aliposema basi nafurahia mateso, nafurahia adha, nafurahia ufedhuli, nafurahia. Mtu anasema huyu mtumishi yukoje? Inafika mahali kama ni Kristo anaishi, kama ni Yesu Kristo anaishi, wewe utafurahia tu kwa sababu yeye ndiye anakutana na adha zote hizo. Haleluya. Sasa anasema na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaofanya nini? Anaweza kuwasaidia wao wafanyao nini? Wanaojaribiwa wako wapi hapa? Hapo. Wanaojaribiwa kwa sababu wameokoka wako wapi? Hebu tushushe. Hebu ni wangapi wameokoka hapa? Punga mkono. Anaona ni mchungaji tu. Haleluya. Nani ambaye amewahi kupata jaribu angalau ili moja tu kwenye maisha yake? Na akakumbuka, punga mkono. Angalau ili moja tu. Unajua kuna watu ambao hawajawahi kupata jaribu hata ile. Mimi nawaza hivi. Mimi nataka niamini hivi. Ama hawajui maana ya jaribu. Si ndio jamani? Si unajua mtu anaweza kajaribiwa asielewe hata kama hili ni jaribu. Akasema jirani mbaya amenifanyia mbaya, asijue kwamba lile lilikuwa jaribu. Mimi siamini. Huwezi labda uniambie hujaokoka. Lakini kama umeokoka, yaani hamna hata ndugu yako aliyekuchukia akakwambia wewe unajifanya mlokole, hauko njia yetu, kaa huko. Hilo nalo ni jaribu. Haleluya. Akasema anaweza kutusaidia tunapojaribiwa. Nauliza swali. Nauliza swali. Hivi kama hujajaribiwa, Yesu anasema kukusaidia? Kwa mujibu wa hili neno, hujajaribiwa, Yesu Kristo anasema kukusaidia? Haja akusaidie nini? Unakoroma tu nyumbani kwako. Yeye amepata degree ya juu sana, shahada ya juu sana ya kujaribiwa na kuteseka, na akapata upako na uwezo wa kuwasaidia wote watakaojaribiwa na kuteseka. Haleluya. Tena yeye, hebu tuangalie kwenye mlango wa 4. Twende wewe Waebrania mlango wa 4. Tumefika mlango wa 4. Tunaenda kusoma mahali. Tunaanzia mstari wa 14. Tunaanzia mstari wa 14. Tumefika. Waebrania ngapi? Mlango wa 4. Mstari wa ngapi? Wa 14. Tumefika wote jamani? Okay. Naenda kusoma na nyinyi mtasoma mahali nitakapokuonyesha. Mstari wa 14 anasema hivi: basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Haleluya. Kwa hiyo kwa hapa tu kabla sijaendelea, anasema kwa kuhitimisha hilo neno basi. Kwa kuhitimisha yote aliyokuwa anasema, basi tuondoke na neno hili kwamba tunaye kuhani mkuu. Anasema tunaye kuhani mkuu, hayuko hapa duniani. Kwa sababu angekuwa hapa duniani angeweza asitusaidie sana. Lakini sasa anasema huyu kuhani mkuu ni Yesu, na ameshaingia katika mbingu kwa Mungu. Ameshaingia kwa Mungu. Yuko kwa Mungu na ni mwana wa Mungu. Anasema kwa sababu hiyo sasa Tuyashike maungamo yetu kwake. Maungamo tulionayo ya ukombozi wetu, maungamo tulionayo tuliomkiri tukaokoka, maungamo tulionayo ya neno lake. Haleluya. Anasema tusigeuke geuke katika imani tuliyoipokea ya wokovu wetu. Ulimkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana. Je, leo hii bado unamkiri hivyo hivyo? Baada ya wafanyakazi wenzako kuanza kukubeza, baada ya wafanyabiashara wenzako kuanza kukubeza, bado unakiri hivyo hivyo kwamba umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana? Haleluya. Anasema tushike maungamo yetu yasibadilike badilike. Msimamo uwe pale pale. Kwa sababu tutakaposimama kwenye maungamo yetu ndipo ambapo anakuwa na kibali cha kukuhudumia kama kuhani mkuu. Yeye ni kuhani mkuu wa wale waliomwamini na kukiri maungamo kwake. Haleluya. Sehemu nyingine ya Biblia inasema yeye ni kuhani wa maungamo yetu. Yaani yeye pale ni kuhani wa maungamo yetu. Anamngojea kile unachokiri kwa kinywa chako juu ya wokovu wako, juu ya imani yako, anayapokea, anayafanyia kazi. Anasema mtumishi wangu ananiamini, mtumishi wangu amekiri neno hili na hili neno limetoka mbinguni, kwa hiyo lazima lisimame. Anasimama pale kama kuhani mkuu, na hata kama kuna maeneo ambayo shetani umesema kwamba kwa kupigwa kwake Yesu mimi nilipona. Kwa kupigwa kwake Yesu mimi nilipona. Na Yesu kuhani wako mkuu anaona lile neno ungamo unalolifanya. Haleluya. Na anaona kwamba una jambo unatakiwa kuponywa, una mahali pana kusumbua katika maisha yako unatakiwa kupona. Alafu unasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimeponywa. Mimi nimepona. Sitaki kuendelea na ugonjwa, sitaki kuendelea. Mimi nimepona kwa kupigwa kwa Yesu. Ni ungamo lako. Yesu analidaka lile ungamo. Anasema ungamo hili la mtumishi wangu ni sahihi. Kwa kupigwa kwangu mimi yeye amepona. Lakini anakuta kuna kitu kimeshikilia uponyaji wako kwa sababu ulijichanganya sehemu. Ulijichanganya ukatembea katika njia ya dhambi. Alafu jambo hilo likapita kwenye ile njia ya dhambi likakukandamiza. Na wewe hujaelewa hapo, lakini umeelewa moja kwamba kwa kupigwa kwake nimefanya nini? Nimepona. Yesu anasimama kama kuhani mkuu, anaonyesha damu yake iliyoosha, iliyochukua dhambi zake. Anasema kweli ugonjwa umepita hapa, lakini kwa damu yangu iliyomnunua, iliyoosha dhambi zake, ungamo hili litimie. Unakuta umepona pamoja na hali hiyo. Haleluya. Haleluya kanisa. Sasa hebu tuendelee mstari wa 15 sasa. Hapo hapo hatujahama. Mstari wa 15 anasema kwa kuwa hamna kuhani hebu tusome wote jamani. Hapa pananoga sana. Hebu kanisa zima tusome. Mstari wa 15. 1 2 3 go. Haleluya, tumwadhimishe Bwana Yesu. Haleluya. Neno la Mungu linasema jamani, linatuhakikishia kwamba hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana na mambo yetu ya udhaifu. Haleluya. Yaani kuhani wetu mkuu Yesu Kristo yuko mbinguni, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini Biblia inatuhakikishia kwamba kuhani huyu mkuu ana uwezo wa kuchukuliana na mambo yetu ya kiudhaifu ya ubinadamu, ya kutokujua yote, ya kutokuona yote, ya kutokupambanua mengi. Madhaifu hayo, majaribu yanatoka kwa upepo wa shetani na mito ya wanadamu, ana yote anajua tuna udhaifu. Biblia inasema tena tuna udhaifu hata kuomba. Hatujui kuomba itupasavyo. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Kwa hiyo tunaye kuhani mkuu anayeweza kuchukuliana na huu udhaifu wetu wote. Haleluya. Yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na ni kwa nini anasema ana uwezo wa kuchukuliana na udhaifu wetu? Ni kwa sababu moja. Hafanyi kama Mungu. Hivi tunafahamu Mungu anajua mambo yote. Biblia inasema Mungu anajua mambo yote. Si ndio kanisa la Mungu? Hafanyi kama Mungu anayejua mambo yote. Ule ukuhani mkuu kwetu ambaye Yesu Kristo anafanya kwetu haufanyi kwa sababu ya yeye kama Mungu kujua mambo yote. Tunafahamu hilo eh? Hafanyi hivyo. Anafanya kama mwanadamu aliyepitia udhaifu wetu hapa duniani, aliyepitia kutukanwa, aliyepitia kubezwa, aliyepitia kuona njaa, Aliyepitiwa kukataliwa, aliyepitiwa kushtakiwa kwa uongo, aliyepitiwa kuchapa viboko, aliyepitiwa kuuawa kwa kupigiliwa msalabani na kufa kifo cha dhambi, huyo kuhani mkuu kama mwanadamu aliyapitia hayo, na kumbukumbu hizo hazikufutika alipofufuka. Kumbukumbu hizo ziko ndani yake kama mwana wa Adam. Tumadhimishe Mungu, haleluya. Na kwa sababu ziko ndani yake, ziko ndani ya Roho wa Yesu Kristo aliye ndani yetu. Kwa hiyo tunapopita tukabezwa, ukajisikia vibaya, kama unaenenda kwa roho sio kwa mwili, Roho wa Kristo ndani yako anakuambia uwe na amani. Hilo na mimi nilitukanwa, hilo na mimi nilibezwa, kwa hiyo hapa nenda hivi, pokea neema hii ambayo na mimi nilipata nikapita bila kutenda dhambi. Pokea hii neema nawe pita hapa hivyo hivyo bila kutenda dhambi. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema shetani alijiinua, yani mtu ametenda dhambi, unamwambia vipi mpendwa, si umeokoka? Anasema shetani pale alijiinua, tazama nikaenda, nilivyoenda nikamkuta yuko peke yake, tena yuko hivyo. Sasa jamani, shetani akanizidi nguvu pale. Sasa swali linakuja, je, yule aliyejaribiwa kwa mambo yote bila kutenda dhambi alikuwa ndani yako? Alikuwa haiko ndani yako? Alikuwa ndani yangu, lakini si unajua tuna miili tu hii ya damu na nyama. Aha. Neno la Mungu linasemaje? Tusienende kwa mwili bali tuenende kwa nini? Kwa roho. Kwa hiyo ina maana ulienenda kwa mwili sio? Basi usilaumu. Usilaumu, ulienenda kwa mwili. Ukinenda kwa mwili, mwana wa Adamu hayuko kukusaidia kwenye mwili. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Ukienenda kwa mwili, sahau Roho wa Kristo kukusaidia. Roho wa Kristo anakusaidia tu kama unaenenda katika roho, kwa sababu ndiko anakoishi. Biblia inasema yeye aliungwa na Bwana amekuwa roho moja na nani? Na Bwana. Na Roho wa Yesu Kristo aliungana na roho yako, ikawa roho hii moja. Kwa hiyo unapoishi katika roho, ndipo anaposimama nafasi yake, anakusaidia, unashinda kila jaribu na unatoka ukiwa mshindi. Amekusengenya, unashinda. Amekutukana, unashinda. Amekusema vibaya, akakudharau, akasema angalia gauni moja hilo hilo kuanzia Disemba mpaka Januari, Disemba nyingine, unashinda bado. Nywele zake kipilipili, hata ukipaka mafuta ni kama hayapakwi, unashinda na hilo pia, unasonga mbele. Haleluya, tumadhimishe Mungu, haleluya. Kwa hiyo tumeona kwamba kinachomfanya Yesu Kristo kama roho ndani yetu atusaidie tupite kwenye maisha haya. Kwa nini tunasema maisha haya? Kwa sababu majaribu mengi yako katika maisha haya, na yanaleta mateso, na yanaleta maumivu, na yanaleta kila kitu. Lakini yeye akisimama, kama tukimtambua yeye, tukaenenda kumuishi yeye sasa, kwa sababu yeye anaishi sio wewe, ina maana ataishi kama alivyoishi wakati ule akashinda. Yaani kama alivyoishi maisha yale hapa duniani akashinda, atayaishi yeye sasa hivi, lakini akiwa kwenye mwili wako. Haleluya. Utakuwa sio wewe unaishi tena. Wewe ulisulubiwa pale msalabani. Shida ni pale unapoenda kujinyofua pale msalabani, ukajivaa tena ukaanza kuishi. Ukaanza kusema unajua babu yetu, unajua mimi namfanania sana babu yetu. Unajua bana kule kwetu bana. Wanasema kabisa mimi nina hasira kama zile za babu. Kule kwetu wanasema tena baba yangu alivyokuwa na mimi ni hivyo hivyo, wanasema ni hivyo hivyo. Wewe umemfananiaje baba yako? Kwani baba yako hiyo hakusulubia pale kanisani, pale msalabani? Mrudishe msalabani, ingia rohoni, Yesu Kristo aishi ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo baada ya hapo anasema tukiwa sasa tumemruhusu Yesu Kristo aishi, mstari wa 16, hebu tusome kwa pamoja tena. 1 2 3 go. Ngoja mshike ni kama mstari wa 16 ni pale mlango wa 4 nilikuwa sijahama. Mlango wa 4 nani Waebrania. Mstari ule wa 16. Okay, hebu tusome 1 2 3 go. Haleluya. Kwa hiyo anasema tukiwa tunaishi sasa na Roho wa Kristo namna hii, tunapokutana na mateso, tunapokutana na majaribu, tunapokutana na hali yote ambayo inafanya maisha yawe magumu, moja, tujikumbushe kwamba ni yeye anayetusaidia kwa sababu alishajaribiwa bila kutenda dhambi. Lakini kama kuna mahali tumejichanganya, Tukarudi mwilini, katika kuenenda katika mwili tukapigwa, kwa sababu ukiishi kwa mwili utapigwa tu. Hawa hii dunia na shetani unajua wanakaa katika mwili. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Labda mlikuwa mlijui hili. Shetani hapa duniani anaishi katika mwili. Ndiko ambako Mungu amemwacha. Baada ya kumshinda alimwacha hapa duniani na anaishi katika mwili kwa sababu hajashtakiwa. Yaani yeye sio kwamba na mwili, anafanya kazi katika miili ya watu, katika mawazo ya watu, katika kuona, katika macho ya watu, katika masikio ya watu. Shetani anafanya kazi katika mwili. Kwa hiyo akatuambia kwenye mwili ngo tusikae, njoni rohoni. Tukija rohoni, tuko kwenye ufalme, tunatembea na ushindi. Tufanye. Ukikosea ukarudi tu kwenye mwili, ukapigwa. Hamna jinsi utakavyopigana vita kimwili ukashinda mwana wa Mungu. Hamna jinsi. Kwa sababu wale wanaopigana kimwili wako mwilini, wako mwilini asilimia zote na wanatumia mbinu zote za kimwili. Wewe hutaweza kutumia mbinu za kimwili kwa sababu utu wako ulishasulubiwa. Kwa hiyo utapigwa tu. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Kwa hiyo siku zote ukikuta umejichanganya ukarudi kwenye mwili afu ukatwangwa au roho akakushuhudia, haya yote yanakutokea kwa sababu uko kwenye mwili. Rudi faster kwenye roho. Namna kurudi kwenye roho, unapokea rehema kwanza. Haleluya. Ndio mstari tumesoma hapa. Anasema tukikaribia kiti cha neema kiko free. Hajasema tukifika kwenye kiti cha rehema, cha neema tuanze kupiga magoti na kuomba, Baba nimekuja kwenye kiti chako cha neema sasa. Naomba unirehemu, naomba unisaidie, naomba chikupendeza. Amesema ukifika pale pokea, chukua. Haleluya. Ni kama viko pale wewe ukishafika unafanya nini? Unachukua, unakagua tu rehema iko wapi? Na baba mwana nachukua rehema. Oh, na neema, nachukua na neema ili hivi nisaidie kutembea na wewe, kutembea na wewe katika roho, nisirudi katika mwili. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Sasa tunaenda kuona mfano mmoja wa kumbuka anasema kwamba maisha ya Kristo ndani yetu kama mwanadamu. Ndio tunaangalia leo. Maisha ya Kristo ndani yetu kama mwanadamu, jinsi ambavyo anatushindia kwenye majaribu. Sasa nataka tuone case study. Sasa hivi nikisema case study tutakuwa tunaelewa kwa sababu nimesharudia rudia. Nataka tusome, tuangalie case study moja au mfano wa mafunzo kwa mtumishi wa Mungu Paulo. Tufungue kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi ni waraka ambao mtumishi wa Mungu Paulo aliandika akiwa gerezani. Na alikuwa kwenye hatari ya kwenda kuhukumiwa na kuuawa kwa sababu ya injili ya Kristo. Na alishateswa sana. Alikaa na mnyororo muda mrefu sana akitembea nayo. Nyaraka zote ya Waefeso, Wakolosai, Wafilipi na kuna waraka mwingine pia aliandika kwa binafsi kati ya Timotheo, zimeandikiwa gerezani. Aliandika akiwa amefungwa. Zinaitwa nyaraka za gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi nyaraka aliziandika katika roho, kwa sababu kwa jinsi ya mwili alikuwa kwenye vifungo, alikuwa kwenye mateso, alikuwa hana uhuru, lakini akaandika. Na kwenye Agano Jipya, na niseme kwenye Biblia, hakuna vitabu vyenye ufunuo mkubwa wa mambo ya Mungu na hasa katika Kristo hata kama hizo nyaraka alizoandika akiwa gerezani. Ufunuo wa Kristo kamili yake utaupata kwenye Wakolosai, utaupata kwenye Waefeso, utaupata kwenye Wafilipi na kwenye Galatia, lakini Galatia ni katika hali ya kuishi. Na unashangaa haya yote ya makubwa namna hii aliyapata akiwa kwenye mateso, aliyapata akiwa gerezani. Nini kilichomwezesha mtumishi wa Mungu yuko gerezani, amefungwa, Anaenda kwenye kesi, anaongea kesi, anashindwa, anarudi tena kukaa. Na huku anaambiwa adhabu iliyo mbele yako ni kuuawa. Bado unapata neema ya kuandika baraka zenye nyaraka zenye ufunuo mkubwa namna hiyo wa kimungu. Nini kinachowezekana hii? Ni kwa sababu ya Roho wa Yesu Kristo aliyemruhusu yeye ndiye akaishi, yeye akaacha kuishi. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tumeshafika Wafilipi. Nitaanzia mstari wa 12. Sura ya kwanza mstari wa 12. Sura ya kwanza mstari wa 12 anasema hivi: lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kuieneza Injili. Anawaeleza sasa wa Filipi wajue kwamba hayakutokana na yeye namna alivyoishi, ni ile kumhubiri Kristo tu ndio kumezaa haya yote. Anaendelea 13. Hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo miongoni mwa askari na kwa wengine wote pia. Na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana wakapata kuthibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu. Wamezidi sana kuthubutu kunena neno la Mungu pasipo hofu. 15. Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina, na wengine kwa nia njema. 16. Hawa nahubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili. Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Mstari wa 18, yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Na kwa hiyo nafurahi, naam, nami nitafurahi. Sasa naomba tusome mstari wa 19 kwa pamoja. 1, 2, 3, go. Haleluya. Anahitimisha hili. Kwanza mstari uliopita alisema yadhuru nini? Lakini kwa njia zozote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anafanya nini? Anahubiriwa. Na kwa hiyo nafurahi. Haleluya. Yuko gerezani, yuko kwenye vifungo, anasema kwa hiyo nafanya nini? Nafurahi. Naam, nami nafanya nini? Nafurahi. Sasa ni nini kinachomfanya mtumishi wa Mungu au na furaha nyingi wakati anapita kwenye majaribu mazito namna hii? Kwa sababu labda niulize, kufungwa kwa Paulo gerezani na huku sio kwamba yuko gerezani amefungiwa milango, yuko kule gerezani lakini pia amevalishwa minyororo. Wakati ule kulikuwa mna pingu, ni minyororo kabisa. Sasa yuko katika mazingira yale, hana uhuru. Akitaka akatembelee kanisa loko Korinto hawezi. Akitaka akatembelee kanisa loko kwa Kolosai hawezi, yuko kifungoni. Katika mazingira hayo, hata wale ambao mwanzo walikuwa naye karibu karibu, watumishi wengine wakamwacha. Anasema jaribu gani hili? Miaka yote hii. Mwingine alikuwa anaitwa Dema, akarudi duniani kabisa, akaenda kustarehe. Na wengine wakamwacha wakaenda kwingine. Akakuta amebaki tu na mtumishi mmoja tu. Sasa hebu niambie, ni siri gani katika mazingira hayo mtumishi wa Mungu anasema nami nitafurahi, nami nafurahi? Ni mtumishi gani? Kwa sababu kumbuka nimesema hizi nyaraka zote aliandika gerezani. Pale Wakolosai au Wafilipi hii. Hebu ngoja niangalie vizuri. Ni Wafilipi. Hebu tuone mlango wa 4 pale. Yaani huu ni waraka ambao unaonyesha jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu anaanza akaishi sasa katika uhalisia wa Roho wa Yesu Kristo ndani yake. Katikati ya maisha haya, katikati ya majaribu, katikati ya nyakati za mwisho ambazo zina mambo mengi ya hatari na uvumi na kila kitu, kama tunaruhusu Roho wa Yesu Kristo ndiye aishi, na Yesu Kristo aishi kama mwanadamu, kama alivyoishi hapa duniani, aishi ndani yetu, haya ndiyo tutakayoyaona. Mlango wa 4 tumefika, watumishi wa Mungu. Mstari wa 4, hebu tusome kwa sauti kubwa kabisa. 1 2 3 go. Unaendelea, go. Haleluya. Anasema furahini katika Bwana siku ngapi? Tena anasisitiza fanya nini? Furahini. Huyu ni mtu yuko jela, ni mtu amefungwa. Nini kinachomfanya afurahi? Awahamasi na kanisa kwamba mnachotakiwa kufanya ni kufurahi. Kwa sababu mstari wa kwanza hapo hapo juu amesema, ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku furaha yangu. Nini? Ni kwa sababu hebu tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Yesu Kristo ndio ambaye anaitwa Roho. Haleluya. Kwenye Wagalatia anasema tunda la Roho moja ni nini? Upendo. 2, furaha. 3, amani. Kwa hiyo tunaona furaha inatoka wapi? Kwa Roho. Furaha ya kweli ambayo haiwezi kuzimwa na chochote, haiwezi kuzimwa na moto, haiwezi kuzimwa na moto wa jaribu, haiwezi kuzimwa na mvua inayoipiga nyumba yako, haiwezi kuzimwa na moto na nani, na mafuriko ya mito, wala upepo wa shetani. Hiyo furaha inatokana na Roho wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho wa Yesu Kristo akiishi ndani yako, ukamruhusu aishi katikati ya maisha haya yenye majaribu mengi, furaha ni sehemu ya maisha yako. Haleluya, kanisa la Mungu. Sasa nikirudi pale, naenda kumalizia pale wa Filipi mliko mlango wa kwanza pale mstari wa 19 anasema, maana najua ya kuwa haya yote, yani hayo mambo yote yanayomtesa, kufungwa kwake, kuteswa kwake, anasema yanaenda kuisha. Kwa sababu ngapi? Mbili. Anasema maana najua ya kuwa haya yatageukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya moja, kuomba kwenu. Kuomba kwenu. Kwa hiyo inatuonyesha umuhimu wa kuombea watumishi wa Mungu tunapoona wanapita kwenye jaribu. Umuhimu wa sisi kama kanisa kuwaombea, kama mtu mmoja mmoja, kama vikundi kuwaombea wale wanaopita katika majaribu. Kwa sababu tunaona kazi inayoenda kufanyika. Anasema maana najua ya kuwa yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu, na mbili, kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Haleluya. Kwa kama kuna waraka ambao mtumishi alitembea na uhalisia wa Roho wa Yesu Kristo ni huu wa Filipi. Na kuasa katika Bwana, ukasome wa Filipi mlango wa kwanza mpaka wa 4 pole pole, uone Roho wa Yesu Kristo anachokifanya kwa mtumishi anapoishi katika maisha haya, kwa changamoto na majaribu yaliyoko katika maisha haya. Yeye ndiye anayekuruzukia. Hili neno kuruzukia nitatafuta muda tuliongee kwa undani zaidi, lakini lina maana Ni mambo mengi ya thamani na yenye kuhitajika ambayo Roho wa Kristo anakupatia ya kupita katika hilo pito unalopita. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama anakuruzukia, anakuruzukia ustahimilivu, anakuruzukia neema, anakuruzukia hekima ya ziada wakati huo, anakuruzukia kipawa cha imani wakati huo. Sio imani yako, kipawa cha imani cha kupenya. Kuna moto hapa, unataka upenye, imani yako haiwezi. Anakuruzukia karama ya imani maalum ya kwake, unapenya. Yaani anakuruzukia kila kitu ambacho kinatakiwa utoke kwa ushindi. Yeye anavyo vyote hivyo. Haleluya. Kumbuka ni Roho Mtakatifu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Ana karama ya ufahamu, ana karama ya ufunuo, ana karama ya imani, ana karama ya neno la maarifa. Kila kitu kinachohitajika wakati huo atakupatia kwa wakati mwafaka, na ukipita unatoboa kwa sababu amekuruzukia Roho wa Yesu Kristo. Haleluya. Tukumbuke Yesu Kristo alipokuwa anaongea na wanafunzi wake akasema watakapowavuta wakapeleka mbele ya wafalme, wakapeleka mbele ya mabaraza kuwashtaki, akasema msitafakari tafakari kwamba sasa hapa tutajiteteaje na kujaribu kupanga sentensi kichwani za namna kujitetea. Akasema usifanye hivyo. Roho wa Baba yenu atawapa neno la kusema saa ngapi? Saa hiyo hiyo. Hebu tumadhimishe Kristo. Haleluya. Hebu simama pale ulipo.